Imefika wakati bodaboda wengi wameitwa sina. Madam anatoka huko, babe, sina pesa ya kutengeneza nywele, sina. Babe, nilikuwa nataka kwenda kuona relative wangu mbali, ningependa unisaidie fare, sina. Guy, sio kupenda kwake, aitwe John Cena. Madam, wacha kukasirika. Wacha kusema na wewe kila saa tu unasema sina sina, unataka niombe nani? Ni kweli hana. Unaona hizi saa hii, hao vijana wa boda wako na pikipiki za mafuta, ni kujikaza tu. Yaani zinawanyonya, zinawanyonya. Unaona vile mtoto kijana ananyonyanga mama yake, hadi mama anakaa hana kitu. Hivyo ndio hizo pikipiki zinawanyonya na wanajikaza. But I have come with a solution. Look at this mrembo. Angalia huyu mrembo. Huyu mrembo anaitwa aje? Jisomee hapa, jisomee. Spark. Hii ni Spark bike. Spark bike. Unaona muundo wake inakaa kama sport. Unaona hii bike, mzee wako ama wewe boda mwenye unatazama, umekuwa ukitumia pesa mingi kwa kununua mafuta. Sasa hiyo pesa maybe ulikuwa unatumia labda 1000 per day ya mafuta. Hiyo 1000 tunaenda kuipunguza mpaka ifike 450 ukiwa na huyu mnyama. Inaitwa aje? Spark bike. Na hii bike ukikalia, my friend, my friend, mzee wako alikuwa anakuja kila jioni anasema nimechoka. Sasa hii hatachoka. Kwanza atakuwa anakuja akiwa ako full packed, akiwa ako na nguvu. So guys, those watching, I like you just to have one of these. Na hii pikipiki, maybe you are asking unaweza ipata aje? You can, this company, they have an office at Lexo. When you reach at Ngong Road, Lexo Ngong Road, unaweza pata one of these bike. Maybe unaangalia unasema, ai, bikes ni expensive. It is not expensive. Mwingine anasema, oh, hii si ni kitu 500, I have a million. No. Tembelea hao watu wako pale Lexo Ngong Road, behind Lexo Ngong Road. The company is Powerhive Kenya. Powerhive Kenya. Kuja pale upate one of these motorbike. Hii pikipiki you only use 450 per day. Ukilipa tu asubuhi 450, bidii yako tu hadi saa 6 usiku. Ai! Saa hii madam, ai, wataenjoy, wataenjoy, wataenjoy bana. Wataenjoy bana. Mzee anaenda kuwa na do. Ai, Power Kenya, Powerhive Kenya.